Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM 87.5. Napenda nikushukuru kwa kuamua kunisikiliza au kumsikiliza Mungu kupitia kinywa changu kwa somo la leo, na niombe kwanza kwa ajili yako alafu niendelee. Mungu mtakatifu, ninayo sababu ya kukushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu na msikilizaji ambaye ameamua tuwe pamoja mbele zako kujifunza. Ninajua ya kwamba siku zote unalo jambo jema kwa ajili ya roho zetu. Ndio maana ukasema mawazo yangu juu yenu ni ya mema tu, wala si ya mabaya. Kwa hiyo umetuwazia jambo jema, kwa pamoja tujifunze. Tunalo somo ambalo umetuanzishia na tunaendelea nalo, hukumu ya watakatifu. Na ni wewe mwenyewe unayetukumbusha, unayesema nasi. Naam, saa nyingine kutufundisha mambo mapya tuyajui, lakini pia neno lako linakuja kwetu kutuonya na kuturudi kama watoto wapendwao na Baba. Baba, karibu useme nasi. Roho Mtakatifu, wewe ndiwe mwalimu mwema, utufundishaye tupate faida. Nitumie kama chombo chako kwa ajili ya wote wanaonitazama, wanaonisikiliza, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Sasa baada ya kukushukuru hivyo, nikwambie kwamba tunalo somo ambalo tunaendelea nalo bado halijaisha, kuhusu hukumu ya watakatifu. Nafafanua mambo haya kwa mapana kabisa na marefu, tena polepole pole, kwa upendo, kwa urafiki. Napenda kabisa yakusaidie, kwa sababu wote tuna hamu, tuna shauku ya kwenda kuishi na Bwana milele. Na huko tunako kusema hivyo kirahisi ni patakatifu sana sana sana. Tena tunasema patakatifu, papatakatifu, papatakatifu, papatakatifu. Mbingu za Baba ni takatifu, ni takatifu, takatifu sana. Na mbinguni ni mahali pake pa kiti cha enzi. Duniani mahali pake pa kuweka miguu. Unaposikia hivyo ujue Mungu ni mkuu sana, hata ukuu wake huwezi kuelezea ukatosheleza. Kwa hiyo jitahidi uyajue haya, kwa sababu mbinguni hautaenda bila haya. Haya ukayaweka pembeni, jehanamu inakusubiri tu. Na sio kusudi la mimi mwalimu, sio kusudi lake Mungu. Mungu anasema anatuvumilia sana mpaka tuifikirie toba ya kweli, na hapendezwi hata mmoja wetu kupotea, na hakifurahii kifo chake mwenye dhambi. Kwa hiyo ukiyasikiliza haya unapata faida sana, hasa kwa watakatifu ambao tayari wanaona kama wanayo tiketi kabisa, wanakwenda kuishi na Bwana milele, lakini bado tuko duniani, na mimi ni mmoja wao. Tuko duniani, yako mambo ya kufanya hata tuonekane tumestahili kuishi na Bwana milele. Kwa hiyo hukumu ya watakatifu nilisema ipo kabisa. Huko nilikotoka wote mnajua. Kama hukuyapata ya mwanzoni, unaweza ukanijulisha baadaye kwa njia ya simu, nitatoa namba yangu ya simu bila uchoyo. Kwa hiyo nilisema watu baada ya kujiamini sana na wengine kujigamba sana na kujitapa kwamba hakuna tatizo, na lile andiko nililoanza nalo Warumi sura ya 8 mstari wa 1, hakuna hukumu ya adhabu kwao walio ndani ya Kristo Yesu, hakuna hukumu ya adhabu. Sasa watu waliposoma hapo wakafanya wanavyotaka, wanaishi wanavyotaka. Imefikia mahali hata watakatifu hawataki kuonywa kabisa. Tunapoweka mikazo juu ya utakatifu na usafi wa mioyo, tunatafsiriwa kwa tafsiri nyingi tu, hata kupewa na majina mbalimbali. Na makanisa yetu wengine watu kuyakimbia, sema tumeanza dini mpya, kwani hawajui kama tuko duniani, kwani Mungu hajui? Sasa hapo ujue ndio umeshaacha njia kabisa. Na nikasema hili jambo linawakumba mpaka saa nyingine, nikasema yamkini hata watumishi wa Mungu kama mimi, kama yule, kama yule, na wakubwa wetu walio juu kidogo au juu zaidi. Kwa hiyo hili somo ni muhimu sana kabisa. Na niliposema hivyo nikasema hata watu kama, kumbuka nakupa kamrejesho kidogo niendelee. Watu wanafikia mahali pa kuwaza hivyo na wakadhani kwamba Tumefika mbinguni. Hatujafika, bado tuko duniani. Lakini nikasema watu walipogundua kwamba jambo hili labda linawaumbua wengi, wakaanza kufanya dhambi za siri. Na nikasema dhambi za siri kama zipo, kama tulivyoona Isaya sura ile ya 29 mstari wa 15. Isaya 29 mstari wa 15 tuliona andiko pale. Ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, huku wakijua kwamba matendo yao yamo gizani, na wanasema nani atujuae, nani atuonaye. Sasa huko ni kujidanganya kwamba Mungu haoni, Mungu hajui. Mungu anajua. Hakuna cha kumficha Mungu. Hayo ndio maana nilianza nayo ili kukujenga kwenye msingi. Huku unakoendelea sasa unaona ninachomaanisha. Dhambi za siri hakuna anayezifanya hadharani, na ndio maana inaitwa siri. Mtu anajitahidi isijulikane, na anapofanya dhambi na mtu nikasema yamkini hata watakatifu, mimi nakwambia kama sio wewe mshukuru Mungu, lakini kuna mtu namsaidia hapa kabisa. Hata anamwambia mwenzake, mdhambi mwenzake wasiri huyo, anamwambia usije ukamwambia mtu, na huyo anasema siwezi kuwa mjinga mimi nimwambie mtu. Unaona? Kwa hiyo wanapatana kufanya siri na kumficha Mungu, wakidhani wanamficha Mungu, lakini mara nyingi wanawakimbia wanadamu wenzao kama wachungaji, kama viongozi. Saa nyingine kama ni mume anamkimbia mke wake, kama ni mke anamkimbia mume wake, kama ni mtoto anajitahidi wazazi wasijue. Lakini nasema huwezi kumficha Mungu jambo lolote, liwe sirini, liwe gizani. Maandiko nimekupa, ukuyapata nipigie nikupe, nisonge mbele na somo la leo. Lakini nikasema kuwasaidia watu, nikasema siwezi kuacha nimewatisha tisha hivyo tu basi nikawacha hewani. Nikasema kinachosababisha ni watu kuto kujitambua wao ni nani. Kwa hiyo nilikuja na vipengele vya kujitambua mimi ni nani, kujitambua wewe ni nani. Nikavitaja vipengele hivyo. Lakini nikimaliza kujitambua nitafundisha kipengele cha kujilinda. Pale anaposema twajua ya kwamba mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali hujilinda, na yule mwovu hamgusi. Ninaposema kujilinda, usije ukanisaisha ukasema sasa mzee kuna haja gani ya kujilinda? Kwa sababu Mungu amesema katika Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7, mbona neno linasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Sijakataa. Lakini kujilinda, kujiepusha, kukimbia, nilitangulia nayo hayo. Sasa nitakuja na kipengele chake kabisa. Baada ya kukufundisha kujitambua wewe ni nani, nitakufundisha kujilinda na dhambi, kujilinda na maovu, kujilinda na sanamu. Kujilinda ni wajibu wako mwenyewe. Mungu aweza akakupa wokovu alafu akakulindia wokovu. Kama tunavyosema kabisa, Mungu anaweza, Mungu amekupa amani alafu Mungu akulindie amani? Hapana. Hilo tumelifundisha kwa herufi kubwa na kila mtu anasema tumepewa amani na Mwenyezi Mungu, lakini kuilinda ni sisi wenyewe. Sasa basi, na wokovu tumepewa na Bwana, lakini kuulinda, kuutunza utakatifu ni sisi wenyewe. Mahali pengine anasema sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona tusipoujali? Ina maana usipojali hakuna kupona. Maadamu umezarau, hukujali, hukujilinda, kuna shida. Kwa hiyo kipengele cha kujilinda nitakileta baada kumaliza vipengele vya kujitambua wewe ni nani. Alafu nikimaliza hiyo nitakuja na vipengele vya mwisho mwisho ambavyo na wewe mwenyewe utaona kabisa hapa mchungaji umetusaidia sana. Sasa vipengele vya kujitambua wewe ni nani? Mrejesho chap chap tu nilisema kujitambua kwamba wewe ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu, kujitambua. Lakini kipengele kingine kujitambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Ukijitambua huwezi ukatenda dhambi kwa vyovyote vile. Sio kwamba dhambi haipo, uovu upo, dhambi ipo. Ndio maana Ayubu katika usafi na utakatifu wake na uchaji wake Mungu alikuwa akitafuta ukamilifu, utimilifu, utakatifu, Anamcha Mungu lakini akiepukana na uovu. Na Kaini akaambiwa dhambi ipo mlangoni mwako, tena inakuotea mlangoni, lakini yakupasa uishinde. Kwa hiyo dhambi, uovu vipo kabisa, lakini tuko duniani, hatuko mbinguni. Tuna wajibu wa kukimbia, wa kujiepusha, wa kujilinda. Hicho kipengele ndio maana nimekuta. Sasa kujitambua kwamba we ni mwana wa Mungu, we ni hekalu la Mungu. Nikawa niko kwa kipengele cha tatu cha kwamba kujitambua mimi ni chumvi ya ulimwengu, chumvi ya dunia. Niligusia kidogo nikasema nikija sasa nikimalizie hicho kipengele niendelee na vingine, yamkini naelekea mwisho. Endelea kuwa mwaminifu. Sasa chumvi ya ulimwengu, hakuna asiyejua kwamba chumvi ni kiungo cha muhimu sana kwa maisha yetu wanadamu. Chumvi kama chumvi. Hakuna mboga bila chumvi itakayoleta ladha. Hakuna chakula bila chumvi kitakachokuwa na ladha. Hakuna moja mbili tatu bila chumvi. Chumvi ni kitu kidogo, tena huwa hatuweki nyingi, yaani na ukali wake na utamu wake utaona ni kidogo, lakini kinasababisha jambo kubwa sana. Sasa sisi tunapotambulishwa kama chumvi, na Yesu mwenyewe alikuja kama chumvi, kielelezo kwetu sisi, akatuita chumvi ya ulimwengu, chumvi ya dunia. Ina maana wewe na mimi ni watu wa thamani sana kabisa katika jamii tunamoishi. Usisahau mimi nafundisha kuhusu jamii na maadili. Kwa hiyo tuko katika jamii. Wewe ambaye unasema ni mtakatifu, unamjua Mungu, unamcha Mungu, na ndio maana naongelea kipengele cha hukumu ya watakatifu. Nasema ujitambue wewe ni chumvi ya dunia, na ukiharibika au ukakengeuka, umekwisha chafua hali ya hewa. Na Biblia nitakusomea hapa kama nilivyogusia kidogo mwanzoni pale. Chumvi ikiharibika inakuwa vigumu kuitengeneza tena ikawa chumvi tena. Imeharibika, kinachofuatia ni kuitupa, kuikanyaga, ikakanyagwa na watu. Sasa nakupa andiko, anasema haifai kwa jaa wala popote ikishaharibika. Kwa hiyo kujitunza sana kwa kujitambua wewe ni chumvi, una kazi kubwa ya kujichunga na kujiadhari. Na kujitambua. Ukishajitambua hivyo utajihadhari, utakaa makini. Utakaa makini kabisa. Ukijua mimi ni chumvi, nikiharibika hapa sasa hakuna namna ya kufanya, ndio nimeisha hivyo. Chumvi. Luka sura ya 14 mstari wa 34 na wa 35. Nianze na mistari hiyo alafu nitakuwa nimemaliza mambo ya chumvi, niende kwenye kipengele kingine. Anasema ni Luka sura ya 14 mstari wa 34 na 35. Chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika itiwe nini ikolee? Narudia, chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika itiwe nini ikolee? 35. Haifai nchi wala jaa. Haifai nchi wala jaa, watu huitupa nje. Sasa mwenye masikio ya kusikilia na asikie. Jambo hili huenda lisipokelewe na wote, lakini najua wengi mmenielewa na mmelichukua. Wewe ni chumvi popote unapokuwa, kwenye kusanyiko lolote, kama ni mfanyakazi, wafanyakazi wenzako kwenye ofisi yako, kama ni mfanyabiashara kwenye eneo lako la biashara, una meza sokoni, basi meza zote zinazokuzunguka wanajua hapa tuna mtu wa maana sana. Nilitoa mfano, unaweza wakapata shida, wanajua kimbilio ni wewe. Sasa wakishapata taarifa zako na ushuhuda wako umeharibika, kwamba yule ambaye tulikuwa tunamtegemea, tena nikasema kama ni kijana umekaa vizuri na maisha yako na Bwana, maisha yako ya utakatifu yamejulikana kwa kila mtu, na kwa maadili yako na kwa usafi na utakatifu wako, watu watajivunia sana kuwa na wewe, alafu watakuheshimu sana. Na mahali pengine wanazungumza mambo yao ya kijinga, lakini unaona wanaonyana wao kwa wao, wewe unasema hivi na mchungaji yuko hapa, wewe uone aibu kusema maneno haya au kufanya hivi na mama mchungaji yuko hapa. Lakini sio mama mchungaji, saa nyingine ni binti hajaolewa. Alafu huyu mama wala sio mama mchungaji, lakini jinsi alivyojitunza. Huyu kijana sio mchungaji wala sio nabii, lakini jinsi alivyojitunza, wanaona hata aibu kufanya mambo mabaya mbele yako. Wewe ni chumvi pale.
Alafu wanapopata shida yoyote, hasa changamoto yoyote ya kiroho, magonjwa, mapepo, au mtu ana swali kabisa, swali lolote katika Biblia haelewi, anasema tumuulize mama mchungaji, tumuulize mchungaji, tumuulize mtume, nabii. Yani unavyokuwa pale ni msaada, ndivyo watu wanavyojivunia kabisa, na kweli watakuja. Unajua, ukisoma kitabu cha Malaki ile sura ya 2 anasema kwamba kinywa cha kuhani kinahifadhi maarifa ya Mungu, na watu waitafute sheria ya Mungu kinywani mwako. Kwa hiyo neno lolote ovu lisitoke kinywani mwako au vinywani mwetu. Unasikiliza, hiyo ndio inatufanya tuwe chumvi pale na tuwe msaada. Sasa inapoharibika ni pale ambapo habari zako mbaya zinakuja kwao. Umesikia habari za mama fulani, 1 2 3. Umesikia habari za mchungaji wetu. Si jana ilikuwa 1 2 3, labda amefumaniwa, labda hivi, labda yuko kituoni polisi amekamatwa anafanya hiki na hiki. Kwa hiyo sasa utakatifu umeishia pale na watu wote hawana haja na we tena. Ndio maana akasema haifai kwa nchi wala jaha, kama nilivyosoma hapa. Kwa hiyo kujitambua hivyo ni muhimu sana, lakini si vibaya ukafahamu pia kwamba ukafahamu kabisa kwamba ukisha haribika kama nilivyosema itatiwa nini? Hakuna kitu kingine kinachosubiriwa. Sasa katika hiyo jamii umeshachafua, haufai tena, lakini pia jehanamu inakungoja. Sasa inakuwa shida. Nitakupa maandiko hapa, mahali pengine nitakusomea hapa. Anasema afadhali usingemjua Mwokozi kuliko kumjua alafu kuiacha ile njia ya kweli. Lakini nitakufikisha huko baadaye. Ibrania, tusome kwanza Ibrania sura ya 6. Waibrania sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 6, neno la Mungu linasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo. Sikia mstari wa 6, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Haiwezekani tena kuwafanya wakatubu. Chumvi ikiharibika haifai nchi wala jaha, wala itiwe nini ili ikolee tena. Watu ni kuikanyaga na kuitupa. Hata ukijitetea vipi, sasa umeshachafua, itakugharimu sana na utatumia nguvu nyingi sana kurejesha imani ya watu kwako. Sasa tuache watu kwako. Mungu sasa anasema haibaki tena dhabihu. Kwa hiyo ni shida, ni shida. Kwa hiyo ndio maana ya kujitunza, huko ndiko tutakwenda kile kipengele cha mwisho, kujilinda, kujitunza. Kwa hiyo ujitambue wewe ni chumvi, ujitambue wewe ni mtu wa muhimu sana, ujitambue wewe ni msaada sana hapo hapo kabisa kabisa. Na pale pale sura ya 10 hiyo ya Ibrania, ile sura ya 10 mstari wa 26 na 27, utetemeke unaposikia mistari kama hii. Mtumishi wa Mungu kama mimi, kama wewe na mimi, ambao tunasema tumemjua Mungu na ni watumishi saa nyingine. Maana nimesema yamkini hata watakatifu, yamkini hata watumishi. Hapa hakuna Myahudi wala hakuna Myunani. Anasema 26 mpaka 27 Waibrania sura ya 10 mstari wa 26 na wa 27, anasema maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Haibaki tena dhabihu. Sasa unawekwa kwenye watu wapingao. Ulikuwa ni mwenye haki, unahesabiwa kwa mtu asiye haki. Kwa hiyo mambo mengi yanatokea kwa mtu kama wewe, kama mimi, tukikengeuka tukajisahau kwamba sisi ni chumvi ya dunia, alafu tukafanya tunavyotaka, tukafanya ndivyo sivyo. Naomba nichomekeze kabisa hapo. Jenga tabia ya kupenda neno la Mungu. Jenga tabia ya kupenda ibada. Jenga tabia ya kupenda mafundisho. Jenga tabia ya kukubali maonyo.
Kama hivi nakuonya kwa jina la Bwana, na ninakupa angalizo kwa jina la Bwana, na ninaamsha nia yako ya ndani kukukumbusha wewe ni chumvi ya dunia, wewe ni chumvi ya ulimwengu. Jitambue hivyo, ujithamini. Sasa Petro wa pili ile sura ya pili, hapo mbele tu, sikiliza. Namaliza kipengele cha chumvi. Petro wa pili ile sura ya pili mstari wa 20 mpaka 22 anasema hivi: kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa ni heri kwao kama wasingelijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli kwamba mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Unaweza ukajipima kwenye mambo mengi hapo. Yaani uone jinsi unavyofananishwa baada ya chumvi imeharibika. Ushuhuda wako umenuka kabisa. Umetenda jambo ambalo limeshtua ulimwengu mzima. Unajua huwa natoa mifano sio mizuri sana lakini ya maana sana kusaidia. Mimi nilivyovaa hivi nimependeza namna hii. Sijisifu, nadhani na wewe unakubaliana mimi nilivyopendeza. Alafu niende hapo magari yanapita na pikipiki kando kando ya njia, alafu niende kwenye kichaka, nitumie neno zuri la kistaarabu, nianze kuchimba dawa pale. Na magari yanapita, wengine wananitambua sema mchungaji, Bwana asifiwe. Sasa sijui huku nachimba dawa niseme amina. Sasa jambo hili linaleta alarm, lina kelele kubwa sana kuliko mwananchi wa kawaida afanye tendo lile lile, achimbe dawa pale. Kila mtu anapita kama vile hakuna kinachoendelea. Lakini kwa mtu kama mimi, nimepaki gari pembeni hapo, nachimba dawa hapa, kila mtu atapita lazima atupe jicho hivi. Alafu atupe jicho hivi asema dunia imekwisha bwana. Hata mchungaji. Umeona? Yaani na kuonyesha jinsi ilivyo muhimu sana kujichunga na kujilinda na sijui kujitambua. Maana kujilinda iko mbele. Kujitambua, mimi ni chumvi ya dunia. Mtumishi wa Bwana, ndugu yangu unayenitazama, unayenisikiliza, nipumzike kidogo na nikupe nafasi sasa kumpigia mtu mmoja wawili, waambie ili somo asilikose, ajiunge na sisi nikirudi sehemu ya pili. Napumzika kwa muda kitambo, usiondoke. Mtazamaji, msikilizaji, karibu karibu tuendelee na sehemu ya pili na ya mwisho katika kipengele cha leo ambacho naendelea kuchambua au kufafanua kuhusu namna ya kuishinda au ya kushinda dhambi za siri zinazosumbua watu hata wakashindwa namna kujilinda na kujitunza. Nikasema dawa kubwa kabisa ya kwanza naendelea nayo ni kujitambua wewe ni nani. Kujitambua mimi ni nani ni kinga kabisa kwangu, japokuwa kuna zingine nitaendelea nazo mwishoni kule. Ukishajitambua basi niko kwenye kipengele cha kujitambua kwamba wewe ni chumvi, nimemalizia pale. Sasa naendelea kipengele kingine, ujitambue wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Popote unapopita unaangaza, ndio maana yake. Nuru mahali ikipita popote haiwezi ikaacha giza. Yaani kwanza nuru na giza vinaheshimiana. Nuru ikiingia giza haipo tena.
Nuru haipo, giza likiingia nuru haipo tena. Kwa hiyo vinaheshimiana. Sasa inategemea mimi na wewe tumeamua kuishi maisha gani. Kama ukiamua kuishi maisha ya giza, nuru haipo tena. Ukiamua kuishi maisha ya nuru na ukajitambua wewe ni nuru, giza halikuwezi tena, kama nitakavyosoma maandiko hapa. Na hatujifanyi kuwa nuru, tumefanywa nuru na Yesu mwenyewe ambaye ni nuru ya ulimwengu. Alipokuja akasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo sisi ni nuru ya ulimwengu, kwa kuwa yeye Yesu tuliyempokea ni nuru ya ulimwengu, na sisi ni nuru ya ulimwengu. Popote tunapokuwa tunatakiwa kuangaza watu, giza halipo tena. Unaona, ndivyo tunavyoonekana kwa watu, na ndivyo inavyotakiwa wewe kujitambua. Na ukisha kujitambua wewe ni nuru, mahali pengine tutasoma hapa, nuru haiwashwi au mwanga haupo, au nuru haiwashwi ikawekwa chini. Mtu awashi taa anasema akaweka chini ya meza au chini ya kiango, lakini taa inawashwa au nuru inakuwepo, inawekwa juu ionekane na kila mtu. Takaposoma andiko hapa anataja taa. Taa inatoa mwanga, inatoa nuru. Sasa wewe ni taa, wewe ni nuru. Hebu sikiliza andiko alafu nieleze kidogo, utakuwa umeelewa. Ukijitambua wewe ni nuru, huwezi ukaingia kwenye dhambi za siri. Wacha ziwepo, lakini zinawahusu watu fulani fulani. Wewe jichomoe humo kwa kujitambua kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu. Nimemaliza kusema wewe ni chumvi ya dunia. Sasa wewe ni nuru ya ulimwengu. Sikiliza maandiko hapa. Utiwe moyo. Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 16. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Yaani huwezi wewe kusitirika kama ukiwa juu ya mlima. Anasema mji, jifananishe wewe ni mji, huwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, mji huo. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Hiyo ni nuru inawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona. Tena amefafanua matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo nuru imetawaliwa na matendo yetu mema. Ehe, wala usiwaambie watu kwamba jamani, yasikilizeni haya ninayowaambia, lakini msiyatazame matendo yangu kwa sababu mimi ni mwanadamu kama ninyi. Hapana, maadamu wewe umejiita mtakatifu, na sio kujiita, wewe ni mtakatifu kwa sababu umempokea Kristo. Kilichokuwa kinakosekana kwako ni kutokujitambua kwamba wewe ni nuru. Mimi nakutambulisha, naamsha nia yako ya ndani na kukumbusha jambo la muhimu sana, kujitambua kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo pale kwa matendo yako mema, kwa kauli zako nzuri, kwa jinsi nilikwenda mbali zaidi na jinsi watu wanavyokuthamini, mimi naomba na wewe ujithamini. Mahali pengine nikasema ukitaka kuheshimiwa, jiheshimu mwenyewe wewe kwanza. Unasikiliza? Jiheshimu na watu watakuheshimu, wala hamna shida. Sasa tunaangaza pote bwana. Ndio maana mimi natoa namba zangu za simu bila kificho. Kama umenifuatilia kwa makini, nazitoa namba zangu kwa kurudia rudia tena zote, sio moja, ili watu waendelee kunifuatilia. Watu waendelee kunifuatilia kabisa. Pale nitakapokuwa nimeenda kinyume, basi wanisaidie, waniambie kabisa. Hata Yesu mwenyewe aliwauliza wanafunzi, watu huko nje wanasema mimi ni nani? Wanafunzi wakamjibu kabisa, wanasema we ni Elia, we wanasema we ni nabii ajaye, wanasema wewe, na ninyi mnasema mimi ni nani? Yaani hiyo ni kauli ya mtu anayejiamini kabisa na kuruhusu watu nifuatilieni. Haitoshi mimi kukwambia nimeokoka, na mimi naruhusu unifuatilie maisha yangu yote, kazi ni kwangu, ibada ni kwangu, ndoa yangu, malezi ya watoto wangu, nifuatilie katika mtaa ninapoishi, maana mimi ni nuru popote ninapokuwa. Si vema hata kidogo, wala ipendezi kwa mtu naitwa mtakatifu kuwa na madeni mtaani kwako, kazini kwako, kanisani kwako, popote pako ulipo. Sasa nakwambia ni kwa nini nilikuwa nasema hivyo, maana niliwahi kusema hivyo. Ni kwa sababu wewe ni chumvi, ni kwa sababu wewe ni nuru.
Yote haya sasa yanakuja. Kwa hiyo unapochafua hali ya hewa pale, kila mtu anasema anakudai, huyu anakudai, mpaka saa nyingine unabadili namba za simu au na wablock watu, unasikiliza. Sasa ipendezi namna hiyo. Au unahama mtaa. Wengine wanahama kabisa, anasema hapa pamenuka. Sasa unakwenda wapi kunukisha kwingine? Maana kama ni tabia na umejigundua ni shida, si uombewe? Na mimi nikasema siku hiyo watu wa madeni, nikasema jitahidi uyalipe madeni yako yote, uanze kuishi kwa imani. Kwa sababu mtu anaingia kwenye madeni anataka vitu vitendeke kwake kabla ya wakati wa Mungu. Ndio maana yake. Alafu kama hivyo anataka avione. Lakini imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nikafundisha watu waishi kwa vitu visivyoonekana, na inawezekana. Inawezekana. Kama Tanzania bila malaria inawezekana. Na mimi nasema mtakatifu bila madeni inawezekana. Ni wewe maamuzi yako mwenyewe binafsi, alafu na kuyajua maandiko, alafu nifuatilie. Sikuachi hewani hewani hivi, nakupa mambo hapa ya kukusaidia. Jitambue tu, wewe jitambue tu. Na mahali pengine nikusomee hapa Efeso sura ya 5 mstari wa 8. Nuru. Nuru jamani, wewe ni nuru ya ulimwengu. Wa Efeso ile sura ya 5 mstari wa 8 nikusomee pale usikie. Wewe ni nuru kabisa kabisa, ujitambue. Alafu ukishajitambua ujiheshimu, na ukijiheshimu dunia itakuheshimu tu. Ukitaka kuheshimiwa jiheshimu wewe kwanza. Nuru yako iangaze kote unakopita, sio mtakatifu yamefika. Mtakatifu. Hata wengine watakuuliza wewe ni mchungaji nini? Kwa jinsi wanavyokuona. Hujasema chochote, mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Hujasema chochote, lakini watasema hivyo kutoka wanavyokuona, wanavyokusikia. Twende. Efeso sura ya 5 ni ule mstari wa 8, Biblia inasema namna hii. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Amesahau kuongezea, sio kusahau, neno alisahihishwi, lakini mimi naongezea tu kwa faida. Anasema hivi, enendeni kama watoto wa nuru. Mimi nasema katika mwenendo wenu wote. Sio mahali pengine uwe nuru ukiwa peke yako unatazama huku na huku, hakuna naye kufahamu, unaweka giza. Hapana. Nuru niwe peke yangu, niwe na mtu. Niwahi kuambia watu mimi hata nikienda Marekani miaka 5, labda kwa masomo ya miaka 5 bila kupumzika, kuja nyumbani kuangalia kuna nini. Nitakwenda na Yesu, nitahakikisha nimerudi naye. Kuanzia pale nyumbani kwako unapanda gari kwenda airport, wewe ni nuru, unawapungia wananchi, unaelekea safari Marekani ya miaka 5. Unafika airport, wewe ni nuru tu. Pale unapokuwa pale mnasubiri ndege, mlivyo wale uliokaa nao tayari wameshajua tuna mtu maalum hapa. Tuna mtu wa muhimu hapa. Kwanza umefika huko kimya. Alafu natoa neno moja moja. Hata wanachangia mambo yao, wewe uchangie. Unauliza swali, unajibu na unapitiliza kwa vitu vya kuwasaidia. Wanasema hakika hapa tunaye mtu wa maana sana. Hata wanatamani mkipanda ile ndege watu mtu akae na wewe karibu ili aendelee kupata yale maarifa. Sasa hivi wanasema zile nondo. Waendelee kupata zile nondo, yani anatamani awe karibu na wewe. Siku moja mtu mmoja akakaa na mimi akabadilishana na mtu aisee, naomba tubadilishane kwenye ndege, naomba nikae na mzee hapa, nina mambo nataka nimwambie, wewe karibu kae. Wakabadilishana. Sasa mimi nikamwambia, mwanangu, mbona umebadilishana kiti na mimi sikufahamu? Sasa hapana mzee, mimi nimekuangalia, alafu tangu kule nje tunasubiri ndege nimekusikiliza, kuna vitu utanisaidia. Anijui. Mimi nikajisikia vizuri sana. Alafu akasema ukitaka kunukia mzee ukae na mwenye sijui waridi, si alitumia maneno ya mjini, sasa siyajui, nimesahau na wala sio lazima niyakumbuke. Lakini akisema sijui ni nini kunukia nini waridi, vitu kama hivyo, jaza mwenyewe kwa kuwa wewe ni mtoto wa mjini. Lakini na kuonyesha ile umuhimu wako wewe na mimi tunavyoonekana kwa watu kwamba sisi ni nuru popote tunapokuwa. Efeso 5 nimekupa hiyo, inatosha kuonyesha kwamba ujitambue wewe ni nuru. Kwa hiyo watch out unavyozungumza, unavyobehave, Unavyokuwa katikati ya watu, hebu onyesha hicho ulicho nacho kabisa, watu wamjue Kristo uliye naye. Tena anasema ukinionea haya hata mimi nitakuonea haya mbele za Baba. Hatupati wokovu wa kutembea nao kwenye briefcase, kwenye kwamba tukiwa wenyewe hakuna anayetujua tuchafuke, alafu sasa tukiwa katikati ya watu wengine watakatifu tunaonyesha utakatifu. Ni popote unapokuwa, hata kama bosi wako halikuwa hajui kama umeokoka, huna haja kumwambia bosi, mimi nimeokoka. Ataona ulivyo tofauti na wenzako. Hata anakutuma sehemu, unakwenda kwa uaminifu, unaleta taarifa nzuri, unarudisha na change. Anashangaa, change imerudi, mwanangu tumia tu. Hapana baba, nimeona nimekuruhusu tumia. Yaani lakini kwenye mabano ameshajua nina mtu wa maana hapa. Kwa hiyo popote unapokuwa, yani mwanga ndio huyo, nuru hiyo, nuru. Unaja kutabisha watu, mimi nimeokoka jamani, hata mnijui mimi umeokoka ndio, nyamaza. Sisi tunataka kuona uokovu wako. Hapa amesema matendo mema. Mwenendo wako wote unaangaza mwanadamu, mwanamke, mwanamume, huko nako kwenda utanielewa zaidi. Basi nimalizie pale kwenye nuru. Sasa kipengele kingine, jitambue wewe ni barua ya Kristo. Ni barua, unasomeka. Wacha nuru, unaangaza pote, lakini unapita mgongoni. Kwani mtu anatambulikaje kwamba huyu ni jambazi anatafutwa? Anakuwa amevaa huku nyuma kuna tangazo wanted, wanted, mahali pengine wanted, dead or alive. Nilikuwa nawaambia watu tunapotubu madhabahuni au tunapopokea Yesu, tunaongozwa sala ya toba, tunasema futa jina lake katika kitabu cha hukumu, andika jina lake katika kitabu cha uzima wa milele. Ni kweli jina linafutwa kwenye kitabu cha hukumu, ni kweli unaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele, lakini shetani hafuti jina lako kwake, unabaki wewe ni wanted. Kwa hiyo unafuatiliwa na unawindwa. Ukikengeuka kidogo tu, tena agizo wanalokuwa nao mapepo hayo ni kwamba arudi hapa. Nasema atakayemkamata akamrudisha hapa. Tena anasema dead or alive. Maneno yote haya tunayotumia shetani sana yajua. Arudi hapa. Anasema ameokoka, ameacha pombe, ameacha uzinzi. Hivi yuko serious? Mimi sidhani. Sasa huko umefutwa kwenye kitabu cha hukumu, huku bado jina lipo, ni wanted. Kwa hiyo hilo ulijue kwamba unatafutwa, unawindwa. Alafu sasa katika ulimwengu wa roho nasema utambue wewe ni barua, unasomeka. Kwa hiyo sasa hata shetani kama ametuma mapepo ya kukukamata kukurudisha, utasomeka kwamba umeshaacha njia uliyoifuata, sasa unasomeka hivi. Lakini mimi nasema ujitambue wewe ni barua, unasomeka, usomeke kwa mema. Na kusomea sasa andiko wa Korinto wa pili. Jitambue tu. Mimi niko kwenye kuamsha nia yako ya ndani, yani kukuamsha nia yako ya ndani, ujitambue mambo ulikwisha kusahau. Popote unapokuwa peke yako unajua unasomwa, ni barua ya Kristo. Wakorinto wa pili sura ya 3. Wakorinto wa pili ile sura ya 3 mstari wa 2 anasema namna hii. Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Wakorinto wa pili ni sura ya 3 mstari wa 2. Tunasomwa. Tunasomwa. Nikawa nawaambia watu, na hapa wacha niseme tena, hata tunapokuwa saluni, mimi naomba nitambulike napokwenda saluni kunyoa, maana kinyozi hajinyoi na mganga hajigangi mwenyewe. Hata kama mimi ni kinyozi, nitatafuta kinyozi mwingine aninyoe. Ndio maana nakutaka hata vinyozi wanakaa wananyoana wao kwa wao. Sasa nasema ukifika saluni unaingia hivi tap, watu wanajua hapa huyu ni mtu fulani. Alafu sasa ile style ambayo unawaambia wanyoe, unaambia mimi nataka uninyoe kama mtu mzima, kama mtumishi wa Mungu. Na hao vijana wanajua mambo yote hayo.
Kabisa kuna viduku, kuna majina hayo nisiyataje nisikayakosea, lakini kuna mtu ananyoa nywele zote hapa anaacha kama jogoo hapa hivi. Mwingine ananyoa kote huko anabakiza kadunguli hapa kadogo tu hapa. Sasa itachekesha dunia nzima. Mtumishi wa Mungu ukiwa umenyoa nywele zote ukaacha kadunguli hapa, au kaweka hili la kama jogoo hivi, au 1 2 3. Sitaki kusema mengi kwa wanaonyoa nywele zote kabisa. Nilikuwa nawauliza watu maswali baadaye nikaona ninyamaze, huenda ni fashion imeingia. Namuuliza ise, pole bwana, umerudi lini? Kuliko nani amefariki? Umetoka msibani? Maana sisi tulishazoea mtu akinyoa nywele zote labda amepata msiba. Anasema hapana mzee, unajua msiba, mimi sina msiba wote, hizi nywele nimeona niziondoe tu. Sasa nilipoona ni wengi yamkini na waheshimiwa, nikaona hili swali tena halinifai. Ila mimi sitanyoa hivyo kwa sababu sitaki kujipa tabu ya kujieleza, sijafiwa na huyu, sijafiwa na huyu. Nitanyoa kiasi, nitaacha kidogo kama hivyo. Wewe unanionaje? Tuanzie kwangu tu hapa. Sasa ukienda hata kumwambia kinyozi, mwambie ninyoe kama Dr. Mutash. Sasa hicho ndicho mimi nakitafuta, kwamba watu watamani kunyoa kama wewe, ndio kielelezo, ndio barua. Unaona? Wehe mama, watu watamani kusuka msuko wa mama mchungaji, msuko wa dada fulani, msuko kama huu. Mwingine anasema samani dada, nikupige picha, samani, anakupiga picha, samani, lakini nataka huu msuko. Labda mmekutana kwenye usafiri, hamtaonana tena. Wewe waruhusu tu apige, wana nia nzuri. Anakwenda kwa saluni pale, anamuonyesha nisuke kama hii. Naona. Sasa mimi hiyo nikisikia kama mtumishi wa Mungu hivi natiwa moyo kwamba wewe dada, wewe mama umejitambua kabisa kabisa, kwamba wewe ni barua unasomeka kabisa. Nikaenda sehemu nyingine. Kwenye saluni kuna mambo mazito kabisa. Saluni zingine unakuta ni saluni hapa, lakini kuna kipengele cha sauna hapa pembeni, kuna kipengele cha hii ni massage hapo pembeni. Sasa kuna massage huko, usije ukadhani ya kichwa tu au ya zingine, mpaka uvue nguo zote wakushughulikie. Sasa sauna ndio huwezi kwenda na suti kama hivi ukaingia sauna. Sidhani kama wataruhusu uingie vijana wale. Maana mimi nimefuatilia nikaona watu wanavyofanya nikasema hii mimi nadhani sisi haituhusu. Haituhusu kabisa. Kama ni mazoezi tufanye, kuna mazoezi ya kizee, kuna mazoezi ya wateule, ya watu wa kawaida kabisa. Kama hatujui basi tuwaulize madaktari watushauri. Anaweza akasema tembea kilomita fulani ukirudi, ili mradi uchangamshe mwili na misuli ichangamke. Sidhani kama ni lazima ujiingize kwenye mitego kwenda sauna. Hiyo sauna najua sikubaliwi kwa watu wote, kuna watu watapinga tena. Watakatifu wenzangu mnaweza kunipinga, mzee sema machache mzee, na wewe utakuja huku. Na mimi nasema siji huko kwa sababu sitaruhusiwa kuingia na suti, lazima nitoe nguo zote. Nitabakiza moja, asema na hiyo mzee toa. Unaingia sasa mule kwenye jehanamu, sio jehanamu, si kufuru. Sio jehanamu, ile ni sauna. Moto ni mkali, mkali sana. Lakini unakuta mtu ameingia pale ana sweat, anatoka jasho la kutosha. Mchungaji, hiyo iko kwenye maandiko, ipo kabisa. Kujilinda sasa, hiyo utakutana nayo kule, lakini nimeichomekeza hapa kuwa barua. Mpaka wanapokushughulikia huko vijana, ukimaliza kutoka mle kitambi kama unacho au ni kawaida kama mimi hivi, lakini jasho mwili wote umeloa, unatafuta mahali pa kupata hewa chap chap. Kwa vyote vile utatoka nje ukae sehemu ya hewa. Sasa unatokaje mzee ulivyokuwa mle? Ukuingia na suti, uliingia na bukta, na nguo laini laini hivi kidogo, lakini mwili wote umewachia hivi. Barua inasomeka, inasomeka barua, inasomeka. Walivyoniona hivi nina suti walidhani kwamba 1 2 3, ndio wanakuta nina 1 2 3. Ndio wanakuta labda na Mungu amenijalia nina manyoya ya kifana na yapenda, lakini sina haya manyoya wanaume wenzangu wamejaliwa wanayo mazuri. Lakini sio ya kujulikana na watu wote bwana, yale ya mke wako. Sasa mwalimu wa ndoa sinachomekeza sasa kuyaweka wazi hapo juani kila mtu aone, kwa sababu umetoka sauna. Mzee, jifikirie hapo na ujiangalie kwamba wewe ni barua unasomeka kwamba mkubwa wetu fulani. Tena watapita hata vijana kama ni watumishi wa Mungu watakusalimia, mchungaji, Bwana asifiwe.
Baba Bwana asifiwe. Unasema amina. Huko hivi manyoya nje mzee hapa, alafu na bukta uliovaa upate hewa. Unapata hewa. Baada ya kupata hewa unaonyesha mahali pa kuoga, unaenda kuoga. Watu wataniuliza, mzee ulijuaje michakato yote hiyo mpaka kuoga? Ulijuaje? Mimi ni mtafiti. No research, no right to speak. Nimeifuatilia, lazima kuoga. Unatafutia sehemu taulo unayofutiwa, hujui nani alifutia jana, ndio mwanzo wa kuchukua magonjwa ya ngozi. Haya, utajikausha pale, utavaa, utatoka tena kama ulivyokuwa umefika pale. Wanaokutana na wewe baadaye, hakuna wa kujua kwamba ulikuwa hapo, lakini ulikuwepo na umesomeka. Umesomeka kabisa. Kwa hiyo mimi nilitaka ako nimekachomekeza watu wakakajua, sio vibaya, sio vibaya hata kidogo. Tunasomeka, tunasomeka watumishi wa Bwana, tunasomeka sana. Jitambueni hivyo. Na saluni niko pale pale. Wanaume nywele. Sisi wanaume tunasema tuko huru sana kwa sababu sio kama wanawake, lakini maangalizo ya Biblia yapo kwa wanaume ambao wana nywele nyingi, na wengine wamesuka rasta. Sasa mnielewe jamani, mimi naongea na watakatifu ambao wanasubiri kuishi na Bwana milele, wanaosema kwamba Mungu haangalii mwili, anaangalia moyo. Na mimi nasema wewe ni barua, unasomeka na watu huwezi kuwazuia kukutafsiri kwamba wewe ni mchungaji, lakini anachunga wapi huyu? Rasta hiyo, nywele ndefu. Nitakupa maandiko hapo. Nywele hizo hivyo. Sasa kama umezifunga sawa, wengine hujazifunga, lakini kwa mwanaume hapana. Nitakupa maandiko hapa. Nywele ndefu wanawake wanasema sawa. Wacha nikusomee usikie, si nikaishiwa na muda, lakini nia yangu ilikuwa nzuri kukawia hapo. Uwezi ukaenda saluni ukazuia watu wasiangalie nywele zako mzee. Kwanza unamtahadharisha yule kijana anaye kunyoa kwamba angalia nywele zangu, naziona zilivyo, uwe makini. Uwe makini, usije ukaweka 1 2 3. Wengine ni mvi kama mimi hivi, ni mzee nina mvi zangu, lakini anaweka madawa, anapoteza mvi. Vyote hivi ni vitu ambavyo unasomeka, unatafsiriwa haraka sana. Huyu hataki uzee. Lakini uzee upo baba, unauchelewesha tu, alafu kwa hasara yako mwenyewe. Alafu ungejua uzee ni heshima, alafu ni wa thamani, watu wanajivunia kuwa na wazee. Sasa nywele zitakuwa nyeusi kama vijana, lakini matendo yatakuwa ya kizee. Mutashi, mbona umeenda mbali? Naenda mbali na kumalizia hapo sasa. Nani ajuae? Labda ndio namalizia hapo kwa leo. Nikuage uende nalo itafakari hizo nywele, nenda baba wazikate, zipungue kabisa, zibaki kama mwanaume ili uwe na heshima zako. 11 Wakorinto wa kwanza. Unajua jumbe kama hizi inabidi uwe na moyo mkubwa sana, maana sio wote wanaosupport. Alafu wenzangu kabisa wengine anasema mzee we hubiri mengine hayo hayahusiani. Sasa kama hayahusiani kwetu wanaume, mbona wanawake tunawashambulia? Na tunawashambulia sio kuwachukia, kuwasaidia. Sasa ukikuta mke wa mtu yuko nusu uchi hivi, unyamaze kweli? Sasa unanyamaza, unamsontea kidole hivi wakati wewe umesuka rasta mwanaume. Sasa unakoelekea ukipata nafasi ya kwenda Marekani miaka 5 utaweka heleni. Sasa ukishaweka na heleni baba, tafsiri ni nyingine. Hiyo nione baadaye. Nipigie simu, mzee ulisema mengi pale, hivi mtakatifu anaweza akaweka heleni? Sasa dalili unazoonyesha kwenda nazo na hautaki kubadilika, maandiko kama haya inakuonya si ubadilike tu. Wako wengi wamebadilika na wamependeza. Haipendezi mwanaume. Ni Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 14 na wa 15. Neno la Bwana linasema, Wakorinto wa kwanza sura 11 mstari wa 14 na 15, wanaume, wanaume. Mahali pengine anasema wanaume, wasema hey, mimi siko huko. Mimi nakutajia hivyo mwanaume mwenzangu, usikilize hii nimalize na ye na wewe hapo. Unisubiri tena nikija nianzie hapo, alafu nitaje na wanawake wanavyosomeka. Sisi ni barua tunasomwa na kila mtu, huwezi kuzuia. Mstari wa 14 na wa 15 wa Korinto wa kwanza 11. Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu Ni fahari kwake kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Mwanamume chomchuchu. Mama yuko kwenye kioo anachana, mnaenda ibadani, na wewe huko unachana kwa kioo cha pili unapiga piga, na yeye unakuwa saluni hapo unasuka, na wewe umelala kwenye saluni ya pili ya wanaume unasukwa hizo rasta. Baba, nimalizie pale, hilo ndio andiko lako, na uniulize Dr. Mutash, hilo andiko alikuwa na maana hiyo, nipe tafsiri nyingine ili nisaidie jamii. Lakini nikushukuru sana ndugu yangu kwa kunivumilia. Unajua jinsi unavyoonekana unakuwa umejiweka, umejinadi mwenyewe, watu wakutumia wanavyotaka. Shetani umemrahisishia kazi. Watu hawatumii nguvu sana kukutambua we ni nani. Ila wewe ujitambue wewe ni nani. Majina yangu kamili Mchungaji Dr. Jacobo Mutash. Nachunga kanisa la EAGT Kiloleli hapo Mwanza. Namba yangu ya simu ni 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Namba yangu nyingine ni 0784 493 793. Kipindi chetu cha Jamii na Maadili kinasikika au kinaonekana au kinatazamwa au kinakuwa hewani kila siku ya Jumatano saa 5:30 mpaka saa 6:30 TV yetu ya Sibuka ambayo inapatikana katika kingamuzi cha Azam. Utafute zile channel zote ukiziorodhesha pale, ukikliki pale katikati ile kubwa ile ukaweka okay kwenye remote yako itatoa channel zote. Hebu shuka nazo uje kuishia pale kwenye kuna regional, alafu religious, alafu other channels. Sasa tafuta hapo other channels, ukisha click tafuta channel namba 1, utakutana na Sibuka TV. Na redio yetu ya Lindi ni Lindi FM 87.5. Nisaidie kuwajulisha na wengine kwa sababu ni faida sana kuyajua haya. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, na kushukuru kwa uaminifu wako. Tulipoanza tulianza na wewe, tumeendelea na wewe, tumepata faida kubwa, na sasa umetufikisha hapo tulipofika. Tunakurudishia sifa na shukurani na utukufu, na niombe Bwana wa uzima uwasaidie wote waliopokea masomo haya kuwapa tafsiri kamili ya neno lako, wawe na hamu na shauku ya kusikiliza sehemu zote zilizoko mbele, maana somo bado lipo na tunatamani kuendelea kuyajua mengi kutoka kwako Mungu wetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amina tena. Bye.
EAGT. Sibuka TV.